Hey, what's up everybody?
Los Angeles, 2001.
Matrix TZ hapa eh? On another review ya Fast and Furious 10.
Humble roots, street racers became hijackers.
Ni mtiririko wa series hii, tunaweza kuita ni film series.
Graduated to high-speed
Mind you, hii movie ilishatoka tokea tarehe 19 Mei katika cinema eh?
mobile jailbreaks, train robberies.
Wale wakishua kidogo najua mlishaiona eh, ambao mnapenda kwenda cinema, lakini wengine ilibidi tusubiri, tulisoma tu story na plots kama hivyo ili kufahamu what's all about it.
If it could be done in a car, they did it. If it violates the laws of God and gravity, they did it twice.
Lakini tarehe 9 June tuliweza kuipata on digital platforms zote ambazo huwa zinauploadiwa hizi movie na ikawa ni tayari kudownload.
But the days where one man behind the wheel of a car can make a difference are over. It's time to prepare for what's coming.
So tunaweza kuangalia sasa story behind hii Fast 10, nini kilichotokea.
You might want to buckle up.
Kuna jamaa mpya humu anaitwa Dante ama Jason Momoa. Huyu jamaa Jason Momoa kwanza ni star wa Aquaman. Kama umeshaangalia movies kwenye ulimwengu wa DC, huyu ndio yule Aquaman. Sasa huku Jason Momoa ambaye ni mtoto wa Hernan Reyes, mzee ambaye kwenye ile Fast 5 iliyotoka 2011 aliibiwa pesa zake kwenye kile kituo cha polisi cha Brazil.
And then let this Dominic Toretto burn what is burning. I'll kill Dominic Toretto. Dominic on the Okay.
Lakini kama hujaiona unaweza ukarudi nyuma ukaangalia Fast and Furious 5 ya 2011 kama unavyoiona hapo. Dominic Toretto alimtupa kwenye bahari ile. Sasa amekuja kulipiza kisasi cha baba yake, na kisasi hiki ni kwa familia nzima ya Dominic Toretto, yani kundi zima. Director ni jamaa anaitwa Louis Leterrier, lakini screenplay imeandikwa na Danny Mazeau pamoja na yule director wa muda mrefu sana anaitwa Justin Lin. Lakini pia ameandika story pamoja na Zan Dean, wao ndo ameandika sasa hii story ya Fast 10 ambapo ni kisasi cha Dante mtoto wa Hernan Reyes. Bajeti ya movie hii ni US dola milioni 340, tukiconvert kwenye pesa za kibongo, pesa ya madafu au sio, ni kama bilioni 809 hivi. Na kwa wiki ya kwanza kwenye Homebox imeingiza zaidi ya US dola milioni 60. Fast 10 kama kawaida imejumuisha superstars wengi, ambaye wa kwanza ni kama Dominic Toretto ambaye ndio kama mkubwa wa kundi hili lote, lakini pia humu yupo Jason Momoa ambaye ndio Dante Reyes, lakini pia humu ndani yupo bibie Michelle Rodriguez ama Letty Ortiz ambaye ndiye mpenzi wa Dominic Toretto, lakini pia utakutana na Tyrese Gibson ama Roman Pearce, yupo Ludacris ama Tej Parker, lakini pia yupo na mwanadada haka yule Ramsey ama Nathalie Emmanuel. Yupo pia Jordana Brewster ama Mia Toretto, dada yake Dominic Toretto. Yupo mwamba kabisa John Cena ambaye pia mwisho humu anaonekana anakufa. Lakini pia yupo bwana Jason Statham ama Deckard Shaw. Ukiangalia mwisho kabisa wa hii movie inaonekana ujio mpya wa The Rock anarudi tena kwenye Fast and Furious zinazofuata. Lakini pia kuna mtoto wa Dominic Toretto yule anaitwa Brian ama Little B Marcus, ndio pia anaonekana humu, inaonekana pia ndo atakuja kuwa successor wa movie hii. Jiji la London, Uingereza ni miongoni mwa miji mikubwa ambayo imehusika katika kutengeneza filamu hii, na pia kuna mji wa Rome ambapo pia ndiyo mission ya kwanza inafanyika, ikiwa ni mission ambayo Dominic Toretto na timu yake walikuwa requested na ile agency ili kwenda kuiba kifaa cha kompyuta ama chip ambayo ilikuwa inasafirishwa mjini Rome, Italy na miji mingine mikubwa ya Italia, alafu kuna mji wa Lisbon, alafu pia Los Angeles. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa premiered kwenye The Space Cinema. Hii ni katika jiji la Rome, Italia. Hii ilikuwa ni Mei 12, 2023, alafu ikawa revealed kwenye nchi zingine za Europe na South America Mei 17, alafu sasa United States ikawa released Mei 19 by Universal Pictures ambao ndio pia distributors na walioshoot pia movie hii. Nikikurudisha nyuma mwaka 2014, chairwoman wa Universal Pictures anaitwa Donna Lingley. Baada ya Fast and Furious ya 2015 alisema kwamba kutakuwa na vipande vingine vitatu vitakavyofuata, lakini Aprili 2017 kuna producer alikuwa anaitwa Motiz alisema kwamba Fast and Furious kutakuwepo na ya 10 ambapo hiyo ndiyo itakuwa ya mwisho. Oktoba ya mwaka 2017 yule director maarufu wa Fast and Furious anaitwa Justin Lin akaingia makubaliano ya kudirect ya 9 na ya 10, lakini kwenye hii ya 10 alisema kutakuwa na vipande viwili. Aprili ya 2021 ama 2021 kwenye press conference Vin Diesel mwenyewe alikuja akaconfirm hilo pia kwamba kutakuwa na kipande cha pili. Kwa hiyo nadhani let's wait tuone, kwa sababu hata hichi kipande cha kwanza ukiangalia mwishoni matukio bado hayajaisha, kuna mengi ya kuyafahamu. Na pia kwenye kipande cha pili nadhani kuna ujio wa mkali The Rock ambaye anaonekana mwisho kabisa.
Usiwe na wasiwasi, kila ambacho unatakiwa kukifahamu kuhusu kipande hicho utakipata hapa hapa E-Trending, chimbo la burudani, au sio? Ndio maana tunasema sisi ni habari. Until next time, it's your boy hapa, au sio? Matrix TZ. Unaweza kunipata Instagram kama jina hilo, lakini pia tuendelee kuchekiana kwenye comment. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, kwani sisi ni habari.